Leo hii mume, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtu akifariki akaacha, kwa mfano ameacha mke, kaacha watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume, kaacha na mama yake mzazi, kwa mfano
Yaani manake kuna mke, mama yake mzazi na watoto wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume.
mama yake mzazi na watoto wake wawili wa kike na wa kiume. Naam. Hapa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, hii mirathi hii ya huyu bwana haiwavuki hawa watu. Kwa maana hapa hakuna mtu mwingine katika familia anayeweza kuja kushiriki hii mirathi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Kisha hao wanamaliza, hata ingekuwa mabilioni kwa mabilioni, yote wanaimaliza wao.
Vyote wameyamaliza.
Kwa sababu hapa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kuna urithiji wa aina mbili. Kuna kurithi kwa fungu, alafu kuna kurithi kilichobaki. Kuna watu ambao kwenye mirathi ya Kiislamu wanarithi fungu, yani fungu lao ni kiasi kadhaa, halafu kuna watu kazi yao wao ni kuchukua kilichobaki.
Ni kiasi kadhaa kilichobaki.
Watoto wawili hawa wa marehemu wao wanachukua kilichobaki. Baada ya kutoa mafungu mawili, fungu la mama yao, fungu la bibi yao, mali iliyobaki yote ya kwao.
La mama bibi yao.
Hapa mwanamke kwa nini anakuwa na hofu? Kwa sababu yeye wasiwasi wake mkubwa mwanamke ni kuachiwa watoto, afu mali zikachukuliwa na watu wengine,
Kuachiwa watoto na ile moja
na ile moja ya nane, mali nyingine zote zinaenda na watu. Wakati hapa sheria ya Kiislamu inasema mali yote ni ya hawa watoto. Hawa watoto hii mali itakuwa pamoja na nani? Watakaa na nani hawa watoto?
na mama yao.
Sasa tatizo linalokuja sasa, dhulma inayokuja, analetwa msimamizi wa mirathi, baba mdogo. Sasa ukiangalia hapa tatizo ni elimu. Elimu kwa huyu mama, elimu pia kwa wale wanaodhulumu.